Ezekieli 37 mlango wake mstari wake mdogo wa kwanza hadi ule wa tatu.
Petro bila uoga uliomuingia.
Ezekiel in English.
Ingelikuwa Petro hakuingiwa na uoga, ule ulikuwa juu yake, wakati alipoelekea akapiga ya kwanza baada
Naenda kujifunza jambo kuhusu Mungu anayejua. Haleluya. Haleluya. Sema Mungu anayejua.
kumbuka ilipokuwa juu yake,
Haleluya. Ndio sehemu ambayo Kristo ameweza kupendezwa nayo ya kwamba wewe pamoja nami tukaweze kubarikiwa tukiwa pale.
mambo alikuwa Kristo, nipe uwezo na nguvu basi angetembea na kuingia
The Lord that knows. Ruhusu nikaweze kusoma maandiko haya.
ilikuwa na
Mstari wa kwanza na kuanzia mwanzo pale asema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
mpaka akapiga Yesu Kristo Siku ya
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ile uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Petro Maji
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
uaminifu
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Bwana wakati
Bwana abariki neno.
Yesu
Ambia mwenzako, Ee Bwana, wajua wewe. Sema, Ee Bwana, wajua wewe. Katika hali ya maisha yake Ezekieli, sehemu hii katika maisha yake ni sehemu ambayo Kristo aliona ni vema ya kwamba akaweze kumletea maono haya.
Hebu Petro
Na maono haya yalipomshukia mtumishi wake, akatwaliwa katika hali ya kiroho,
kwamba ulimwengu
akaanza kuoneshwa katika uwanda ama katika bonde, akaoneshwa mifupa, mifupa ambayo ilikuwa imetapakaa kila mahali, mfupa ambayo ilikuwa imeenenda katika sehemu mbalimbali, mfupa ambayo ilikuwa ya kwamba kichwa chake ama fuvu la kichwa lipo hapa, mkono uko sehemu nyingine, mguu ulikuwa mahali pengine.
Mungu Bwana Yesu apewe sifa. Tulimuomba kwanza
Wajua mahali ambapo watu ama wanyama wameaga dunia, kisha ukaenda mahala pale ukaiona mizoga. Bwana Yesu asaidie sana. Najua kama umeona mizoga ya wanyama ambao wameaga, kama wakati mwingine tunaona wakati wa ukame sehemu za Turkana, utapata ya kwamba wanyama hawana chakula hadi wanakufa, wanakauka. Kwa hivyo ukitembea utaiona mizoga yao kila sehemu. Mtumishi wa Bwana Ezekieli alikuwa anaiona hii mizoga ya watu, mifupa ambayo ilikuwa imetapakaa kila mahali. Na mpendwa, hii mfupa inaashiria nini? Maana mifupa ni nini katika maandiko? Katika Biblia inafaa ujue ya kwamba kwa uwezo wake Mungu, maana ya mifupa ni ya kwamba kuna ile ambayo tunaita kwa kimombo restoration. Mahali kuna mifupa kuna restoration. Mahali kuna mifupa tarajia what we call in English eschatology. Hallelujah. Eschatology ni kuja kwa uhai tena, ni hali ya kuja tena katika ile hali ambayo ilikuwa ni ya kwanza.
Maana
Restoration na eschatology ni maneno sawia, ya kwamba unatolewa katika sehemu moja ambayo ilikuwa hadi nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu Mungu.
Katika maandiko utasoma mahali kuna mifupa ya nabii ambayo ilikuwa imewekwa mahala,
Kushinda.
imewekwa baada ya yeye kufa. Ilikuwa ni Elijah, ni Elisha.
Bwana anajua familia yako.
Wakati ambayo ilikuwa imewekwa pale, ilikuwa imetarajiwa kwamba hii imeisha, lakini kuna wakati ambapo mtu aliangukia ile mfupa na alikuwa na shida, akaweza kupokea nafuu.
Unafanya nini?
Haleluya! Kumaanisha kwamba mifupa ambayo iko pale ina uwezo ya kuwa hai tena.
Nipatie moto. Na wakati
Bwana Yesu atusaidie sana.
moto,
Hapa nabii huyu
Walaani
anaonyeshwa mifupa na Mungu anamuuliza swali moja. Je, mifupa hii yaweza kuwa hai tena?
Ikiwa
Mifupa hii ambayo unaiona, je, yaweza kuwa hai? Mungu anauliza Ezekieli. Ezekieli anatazama na anamwangalia, asema kwamba hapa sasa naangalia maisha ya Ezekieli katika kipindi hicho, na nakumbuka yale maisha ya Ibrahimu. Manake pia Ibrahimu katika hali yake ya Ukristo kuna sehemu ambayo ilifika ambayo Mungu alikuwa anamuuliza akaweze kumtoa mwana, na hakumtoa mwana, ila Mungu aliweza kutoa dhabihu ambayo iliweza kuchukua nafasi ya mwana. Imani iko katika matendo mahala hapa. Imani ya Ezekieli imewekwa katika mizani, iwapo anazidi kumwamini ama anamwamini Mungu ama hawezi. Haleluya! Ndiposa anaulizwa, je, mifupa hii yaweza kuwa hai tena? Kwa unafikiria Mungu wako anajua hii mifupa inaweza kuwa hai? Alijua. Haleluya! Kama vile wakati wa Ibrahimu alijua ni nini ambacho kitatolewa kama dhabihu.
Pia huo ukaomba Mungu
Akaulizwa lile swali, je, mpendwa, asubuhi ya siku ya leo, katika maisha yako, katika hali ambayo umeipitia, je, waamini waweza kuwa hai tena?
pesa, lakini
Haleluya! Ndilo swali ambalo Kristo anatuuliza asubuhi.
unajua utaenda
Kama vile alivyouliza, je, mifupa hii yaweza kuwa hai tena? Si ati ya kwamba hakuwa anajua. Mungu anahitaji imani iwe katika matendo.
kazi fulani ungetaka
Je, waamini ya kwamba katika hali ambayo umeweza kuiona waweza kuwa hai tena? Je, waamini ya kwamba familia yako yaweza kuwa hai tena?
kupatia,
Je, waamini ya kwamba hali yako ya maisha yaweza kuwa hai tena?
inakuhusu
That's the question that the Lord is asking you and me.
kunenee na ile
Twaweza kuwa hai tena?
linataka inakakupatia.
Mifupa hii yaweza kuwa hai tena? Ndilo swali ambalo liko mahala pale.
Kama unaona kuna majaribu, kuna matatizo mbele, si upige magoti na umwite na
Katika hali ya maisha yake Ezekieli
pigia Yesu magoti, piga magoti
ya kusema chochote, aliangalia tu, akaangalia mifupa, akaangalia mifupa, akaona hii mifupa imekaa hapa miaka, hii mifupa ilitupwa hapa miaka ya zamani, na akageukia Mungu akamwambia kwamba Mungu, hapa wewe wajua.
na Petro iliwa na uwezo akapoteza kama fulani.
Haleluya! Sema Mungu wewe wajua.
Wewe
Mpendwa, siwezi katambua katika wakati huu uko katika hali ya kukauka, katika hali gani?
Yesu biashara
Siwezi jua ya kwamba umekaukiwa mpaka kufikia wapi. Sijui mifupa yako imekauka mpaka hatua ipi katika maisha haya.
tunasema
Siwezi jua maisha ya wale ambao wao kando yako wameweza kukaukiwa hadi kufika wapi.
hata walishika upitie katikati.
I cannot tell that. Siwezi jua katika kipindi hiki ni mambo ya namna gani ambayo unayaona yamekukausha katika maisha.
Biashara imefungwa, huenda wanakosa
Kuna wale walipungukiwa katika ama walikaukiwa katika hali zao za kazi.
alijua biashara,
Kuna wale walikaukiwa katika ndoa zao, zimejaa mambo ambayo sio ya kuweza kutamanika, mpendwa.
Pigia Yesu,
Kuna wale ambao wameweza kupitia ile ambayo tunaita kwa kimombo betrayal, kupitia katika ndoa hizi.
unaomba, unaambia, najua kuna mtu
Wale ambao ulikuwa unawaamini ndio wameweza kugeuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
wengine
Wale ambao ulikuwa unadhamini ukijua kwamba hawa ndio watu ambao wanaishi nao, ndio wamekuacha ukaweze kukauka. Sijui umeachiliwa ukaweze kukauka hakupitia katika kipindi kipi, hali gani wakati huu.
tuna roho ya
I do not know the extent ambao umenenda katika hali ya kukaukiwa.
na aliye
Pengine wale ambao ulikuwa umetazamia ndio wale watu ambao wataweza kusaidia ili usiweze kukaukiwa, ndio wamekuachilia katika ulimwengu ukaweze kukauka.
usiogope hata kama mwambie
Bwana Yesu atusaidie sana. Nabii akaionyeshwa mifupa ile na akaulizwa, je, mifupa hii yaweza kuinuka tena?
hivyo nafasi ya kupenda aliyetoka.
Yaweza kuwa hai tena.
Ametoka kweli.
Asubuhi ya siku ya leo mpendwa, manake bado ilifika alasiri.
Yesu Kristo
Ni nini ambayo unajifunza mahala hapa?
anaweza timiza
Ya kwamba katika hali yako ambayo umepitia tangia wakati ambapo ulizaliwa, sio katika nafasi tu hii peke yake, pengine sio katika kipindi hiki peke yake, pengine umeona vipindi ambavyo vimekuwa vizito maishani mwako, pengine umekaukiwa katika hali ya familia, umekaukiwa katika mambo mengi mpendwa, umejaribu kupanga mipango na mipango hii imeweza kukauka pasi na wewe kujua.
ni kwa ajili yako.
Pengine umeangalia hatua ambazo umetembea, umeweza kuzunguka ukiweza kutafuta kila mahali ambapo unaenda, unaona kwamba umeweza kukaukiwa. Mpendwa, niko hapa kukuambia kwamba kama vile mtumishi alivyonena, Bwana Mungu ambaye tunamuomba yeye yuwajua. Haleluya!
Ikatingizwa, wengine tukapenya katikati.
Wenda katika jamii yenu mmeona vifo ndio vimeweza kutawala tu mahala pale, imekuwa ni hali ya magonjwa ndio ambayo imeweza kutawala pale. Mmeingia katika hali ya kukaukiwa, mmekaukiwa na magonjwa, mmekaukiwa na vifo, mmekaukiwa na changamoto nyingi katika maisha. But there's one hope that I'm giving you this morning, that there is a Lord who knows. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna Mungu ambaye anaona.
Lakini
Kuna Mungu ambaye anajua. It's not that the Lord has forgotten you. Mungu hajasahau.
emergency break ni kwa ajili yako.
Alitaka ya kwamba nabii Ezekieli akaanza kumpa jibu. Ezekieli akamwambia, hapa sijui. Faith is put into test, into action.
Watafika washangae.
Haleluya.
Fanya kupima
Sijui umewekwa katika mizani ya aina gani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hiyo mizani, je, imani yako imeweza kusimama ama hiyo imani imeweza kuangamia? Je, imeweza kusimama ama imeweza kudidimia?
Kampuni
Biblia akasema kwamba katika yote, Mungu hapa mimi sijui. Wewe unafanya nini? Mungu wewe wajua.
kana kwamba mimi ni
Mpendwa, asubuhi ya siku ya leo nakufundisha tu jambo moja.
anaweza
Jambo lipi ambalo nakufundisha?
yako ifanye nini?
Ya kwamba katika hiyo hali nzito
Service kile wanataka.
ambayo umeiona,
Kumbe Mungu alitaka
changamoto ambazo umeona ulimwengu ukiweza kupitia, ni nafasi ya kumwambia Mungu, wewe wajua.
bali Yesu apewe sifa. Bali
Haijalishi mpendwa, ulikosa hata chakula.
naendelea
Kuna wale ambao wamekosa hata katika kipindi kwa wamekosa mambo mengi maishani mwao.
huu ambao tumekuwa hatuna
Yaani wamepitia hali ambao na tumepitia kipindi ambacho ni kizito sana.
hapa kanisa ya Mungu
But this one thing, Mungu hajasahau.
mpaka shule hapa
Bwana Yesu atusaidie sana. Nikisoma mstari ule wa 7 nasema kwamba basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mishindo mikuu amkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mifupa kwa mifupa menziwe. Bwana Yesu alibariki neno. Ya kwamba nabii alipokuwa kinena, alipokuwa anaambiwa kwamba toa utafsiri, toa unabii, ni kwa ajili ya mifupa hii ambayo imekauka. Alipokuwa kinena, wakati alisema kwamba Mungu wewe wajua, akapewa unabii, akaambiwa nena.
alitingiza
Haleluya! Mungu anakupatia nafasi ya kusema kwamba mpendwa, nena. Nena neno la unabii mpendwa.
maneno nilipatana
Nena jambo ambalo unahitaji Mungu akaweze kutenda. Akaanza kuona tetemeko la nchi, mifupa ikaanza kukunjana, ikaanza kuchukuana, ile nyama ikachukua, ile kichwa ikaanza kukuja, ile ingine ikaanza kukuja. Haleluya! Mifupa ambayo ilikuwa imeonekana haitasimama tena, kwa uwezo wa Mungu itasimama. Haleluya! Wewe ambao unajiona ya kwamba utasimama tena, wewe ambao unaona ya kwamba maisha yako ni kana kwamba yameisha, wewe ambao unaona tumaini lako pengine ni kukimbilia kule mashambani.
Tell you this morning ya kwamba mifupa itaweza kukunjana tena, itakuja tena ikawe hai. Hallelujah. Have the hope in God. Ya kwamba ile ambayo imeweza kuanguka, ile ambayo imeweza kukatika, it doesn't matter mahali ambapo ipo. Mifupa ilikuwa imetapakaa katika nchi, ikaletwe pamoja, ikawa hai tena.
Na roho ya katika mioyo tuikatae kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui umetapakishwa katika kiasi namna gani, sijui umewekwa, umevunjwa vunjwa, ukatupwa wapi. It doesn't matter before the eyes of God. Kwa sababu gani? Alinena mahala hapa na kusema ya kwamba mifupa ikawe hai na ikakuwa hai tena. Hallelujah. You will rise again, says the Lord.
Na usidhani kuja safari moja kwa wiki Mungu
You will rise again. And you will live to testify of his goodness.
Yesu Kristo alizaliwa na akaendelea na
Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui neno hili linakupata katika hali gani. Sijui nalielewa neno hili katika namna gani.
Lakini ni kwa nini
But jambo moja tu ningependa kuhakikishia mpendwa, ya kwamba hiyo hali ambayo imekuvunja, hiyo hali ambayo imeweza kuvunjika kwako, this one hope God knows. Ameweka katika mizani, anakuhitaji jinsi ambavyo ulivyo, usemezane pamoja naye. Bwana Yesu atusaidie sana.
Uingie kabisa.
Mifupa ikasimama, ikawa hai, ikaanza kutembea, ikaanza kumsifu Mungu. Asubuhi ya siku ya leo ninanena tu ya kwamba utasimama tena, familia yako itasimama tena, watoto wako watasimama tena, mume wako atasimama tena, mke wako atasimama tena, wazazi wako watasimama tena, uchumi wa nchi utasimama tena, kazi yako itasimama tena, katika jina la Yesu Kristo. You rise again. Haleluya! Ndivyo ambavyo anavyonena Kristo kwetu siku ya leo, ya kwamba yote itasimama tena ili Mungu abaki akitukuzwa. Yote ambayo tunayatazamia, yote ambayo tunayaona mpendwa, haijalishi tumefinyika katika kipindi kipi ama katika hali gani, I assure you of one thing, again you will rise. Bwana Yesu atukuzwe.